Maulidi ni bid'a. Yakizungumzwa haya maulidi ni bid'a, inshallah yasome mwisho wa ulimwengu. Kutatolewa khutba kali sababu tumezusha bid'a, hata kama ni masala ya khilaf. Japo wengine hawakubali mpaka leo kwamba haya ni masala ya khilaf, mimi nakubali, na ikiwa kwa kukubali kwangu kwamba maulidi ni masala wanazuoni wametofautiana ndilo litakalonifanya mimi nitolewe na nitolewe. Nitasema lile ninaloliona kwa mimi ni haki, kwamba haya masala yana khilaf, wako ulama wa kisunna kadhaa wanaokubali kwa maulidi, lakini kwa namna walivyoieleza wao, si kwa namna hii. Kwa namna hii inayofanywa leo, chakata na kukatisha viuno barabarani, hata wao hupinga hili. Huwaje leo maulidi ya Isa akawa yafaa? Ya Mtume Muhammad ni bid'a, lakini maulidi ya Jesus yafaa, na yakafanywa kwa nderemo na sheshegi na mataa na miti na watu wakaimba na wakafanya kila kitu, na kimya, hakuna anayezungumza. Hamuoni kwamba lile la kupingwa lile watu fulani walilitaka likapingwa, na hili wenyewe hawataki lipingwe? Fitna ya furqa kwa umma leo, ya watu kutoana katika dini, ya watu kukufurishana, ya watu kufanya na bid'a imekithiri, na hii ni dalili ya kuwa yale aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yamedhihiri. Maana Mtume yote aliyazungumza. Aje mtu akwambie kwamba kushika ile tasbihi ni afadhali kwenda kufanya uliwati, kisha wewe ukubali, kwa kuwa yeye hana aya ya kukupa wala hadithi, amesikia maneno ya mwanachuoni na hakuelewa yeye mwanachuoni anazungumza nini, kisha wewe umfuate. Mimi nitakwambia hata wewe akili zako mpunguani, kama hukusoma na akili huna. Tumechoka kutoana, tunataka kuingizana kwenye dini. Tufundishaneni, sisi ni Waislamu. Hata Muislamu akikosea mnasihi kwa njia nzuri. Waislamu tushikaneni, tuwe kitu kimoja. Tofauti hazikuisha kwa masahaba, hazikuisha kwa tabi'in, hazitoisha leo wala kesho. Tofauti zitakuwepo tu. Tofauti tusiziache zitufarikishe tukachekwa na wengine. Sisi ni Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa. Waislamu hata wakapigana, hata wakatukanana, hata wakauana, ni ndugu. Mwenyezi Mungu wamfuria mwenzako ukimkunjia uso, amekufanya nini? Huna sababu hata mmoja kumpa. Kwa sababu wewe bwana alfajiri unaleta kunuti. Ya akhi, mwache mtu afanye kile anachokiona yeye ni sawa, madamu haya masala katika dini yana upeo wa ufahamu mwingine. Msifungwe kwenye boksi la package maalumu ya elimu fulani, wanachuoni fulani, vitabu fulani. Tokeni nje muone kwamba hii dini ni kubwa zaidi ya sisi sote, ni pana, na wanachuoni ni wengi, na waliosoma ni wengi, na tofauti zipo wala hazitoisha. Tuweze kujenga umoja wetu ambao utarudisha nguvu yetu, na maadui zetu wataona mbona sisi Waislamu wa dini moja, wa mtume mmoja, wa kibla kimoja, wa Qur'ani moja, twashindwa kukaa meza moja tukaambiana jamani, tumechoka kushambuliana sisi. Kuna masalih mengi yatupotea, masalih ya uongozi watupotea, masalih ya mali yetu, rasilimali zetu huku kwetu zatupotea, masalih ya watoto wetu waharibika kwenye mukhaddarat, masalih ya jamii zetu, ndoa zavunjika kila siku. Tushirikianeni ijapo tuna tofauti, tupeane muda jamani. Na kama mwataka munadhara kujadiliana billati hiya ahsan, hakuna ubaya. Mwanzo mtatupa sisi elimu ambao hatukusoma, tutakaa kusikiliza hoja za huu, lakini kwa upendo, kwa furaha. Jadilianeni, maulidi yafaa, maulidi haifai, leta hoja zako, hoja zako. Sisi tutakaa kwa upendo tuone hoja zipi zina nguvu, sio vita. Kama leo kile tofauti jamani huepushwa kwa vita, itakuwa ni ngumi tu leo hapa. Hatuwezi kuishi hata na wake zetu, wallahi alazim. Kama kila tofauti suluhisho ni kupigana na kukatana, nani atakuwa na nani leo?
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nataka twende haraka haraka sababu khutba ni ndefu mno na mambo yake ni mengi, na tunataka tumalize haya yote kwa nusu saa. Kwa hiyo bila kufanya mukaddima mrefu sana, tutakwenda kwenye mada moja kwa moja baada ya wasia. Na wahusia na kujihusia nafsi yangu. Jambo la kwanza ndugu zangu, tushikamane na takwa Allah. Kila mmoja wetu hapa yuaisubiri siku yake. Huo ndio ukweli. Na sote hakuna anayejua hiyo siku kuwa ni hakika, hakuna mwenye shaka na hilo. Lakini ni lini? Allahu a'lam. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Nafsi ya mwanadamu hata kesho haijui itafanya nini. Twalielewa vizuri sana. Lakini shahawati za kidunia, zakharif za ulimwengu, mengi yanayochangia yamefinika ubongo wetu na akili yetu mpaka tukajisahau kwamba kuna huu hakika ambao sisi watusubiri. Na tukikumbuka tunachotakiwa kukifanya ni maandalizi. Maana mtu anayejua kwamba atasafiri lazima hujiandaa. Yoyote anayesafiri katika safari ya kidunia tu, wewe ukishajua kwamba mimi wiki ijayo nataka kwenda Tanzania, basi kuanzia leo wewe huwa una matayarisho yako. Utaangalia pasipoti yako kama iko sawa, utakwenda kupima corona siku hizi, utakwenda kufanya siwi vaccine hata kama ni ya urongo urongo. Yani almuhimu, yani ujiandae andae nguo zako utakazovaa ni zipi basi na safari hii ambayo ni ya kwenda akhira, hatman, yani haina shaka hii yahitaji maandalizi zaidi. Na maandalizi yake ndugu zangu ni taqwa. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, hakuna kitu kingine. Na taqwa yani watu huchukulia ni kitu la, huwa islah baina yako na nafsi yako. Hakuna mwanadamu malaika, hakuna mwanadamu malaika yani ataondoka yani safi. Sote twajijua, kila mmoja ajua mzigo alionao, lakini fanya sulhu baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie ya Rab, mimi ni mja wako na najijua mimi hata mbele yako ya Rab sitoweza kuhimili kusimama mbele yako, madhambi nilionayo hayasemeki, lakini innaka rahim, mimi nakubali ni mja wako, ana abduk, a'tarif, mimi nakubali, khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Kama si wewe Mungu wa kunisamehe, nende kwa nani mimi? Najua madhambi yangu ni mengi, najua nimeasi, najua hata nikaondoka leo kuja kwako sina chochote. Umri wangu wote nimeumaliza katika mambo ambayo huyaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dakika 5 10 za sala ndizo nilizo nazo mimi nilizokupa kwa siku. Kwenye swala 5 ni dakika 50. Baada ya hapo Mola wangu, niko na familia yangu, niko na kazi zangu, niko na social media peke yake imenichukulia wakati. Nusu saa kwenye WhatsApp, nusu saa kwenye Instagram, nusu saa sijui kwenye nini Facebook, barabarani, kukaa kwenye na mambo mengi. Yani ni mchache sana muda wetu tunaotumia katika kujikurubisha kwa Allah. Lakini shay muhimu i'tirafuk, na ndio maana hii ikaitwa sayyidul istighfar. Unapokubali mimi ni mja wako Mola wangu, na wewe ni Mola wangu, wewe ndio ulioniumba mimi, nakubali na madhambi mengi, nakubali neema ulizonipa zote mimi nimezitumia kukuasi wewe, lakini nakubali kwamba mimi nimefanya dhambi, lakini sina kunisamehe isipokuwa ni wewe Mola wangu nisamehe. Taqwa Allah ni kutengeneza alaka baina yako na Mola wako, na yatakiwa saa zote mwanadamu awe katika hali hiyo. Mauti yakija, fa marhaban bil mauti. Mwenyezi Mungu atupokee na atupe husnul khatima. Mada yetu ya leo ni fitan, fitna za ulimwengu wa leo. Ndio nikamwambia hii mada ni pana na fitna ziko mara mbili. Kuna fitna katika shubuhati na kuna fitna katika shahawati. Fitna katika shubuhati ni masala ya shaka na masala ya upotofu
Ni masala yanayofungamana na itikadi na imani na dini, na fitna hii ni mbaya zaidi hata kuliko fitna ya shahawati, fitna hii ya shubuhat. Leo tukizungumza fitna shubuhat leo, basi ziko kila aina. Ni yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri ya Abu Musa al-Ash'ari aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, takuja zama katika kukurubia kiyama, mtu ataamka usubuhi ni Muislamu, jioni amekuwa kafiri. Mtu ataingiliwa jioni ni Muislamu, usubuhi amekuwa kafiri. Mtu atauza dini yake kwa pato dogo la dunia. Ndio huu ulimwengu. Kuna yale maneno aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaaminiwa na masahaba maneno yale, lakini uhakika wake waonekaniwa leo. Maana masahaba waliambiwa kutakuja zama. Niambieni nyinyi Waislamu, shubuhati ziliomo leo hivi tutarajia kuna zama zingine? Si sisi. Kuna yapi ambayo hatujashuhudia? Fitna ya ilhad. Watu leo wafanya shaka, Muislamu wafanya shaka na Mungu wake. Hivi kweli huyu Mungu yupo? Na ina sababu zake, si kuwa ni bure tu. Watu waulize, hii dini ya Kiislamu nani aliyesema ni kweli? Nani atakayethibitisha kweli kwamba hii Qur'ani maneno ya Mungu? Mbona leo Waislamu tuko hivi? Twashambuliwa, hatuelewani, makafiri watutawala. Mungu yuko wapi? Hizo ndo zinaitwa fitanu shubuhat. Yasikitisha leo kwamba tukizungumza dual Arabia mathalan Khalij, ambapo ndio kwetu huku, ilhad imejaa, vijana wanatoka katika dini, sio labda kuhama kutema watoka Uislamu wenda Ukristo, watoka kwenye dini wenda kwenye kuwa hakuna Mungu, baada ya kupata zile shukuku. Hizi ni shubuhat, shubuhat zilizokuja fitna kati ya Waislamu wenyewe, na kila mmoja anamtuhumu mwenzake ni kafiri. Hayajatokea hayo? Hatutoani kwenye dini kila siku, imekuwa ni fashion leo. Umma huu ambao Mwenyezi Mungu asema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Umma huu ambao Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Umma huu ambao Mwenyezi Mungu asema wala tanaza'u, msigombane, msizozane, fatafshalu, mkaja mkafeli, wayadhhab rihukum, na nguvu yenu ikapotea. Umma huu umeteremshiwa aya zote hizi na mafundisho ya Mtume yanayoeleza kwamba sisi ni umma tunatakiwa tushikamane na Qur'ani yetu na mafundisho ya Sunna. Imekuwa leo twatoana sisi kwenye Uislamu. Mpaka nilipoona klipu ya Masai ambayo yatutaka sisi tu feel guilty kwamba sisi leo hatujatumikia hii dini, hatujawafikishia wenzetu Uislamu kule vijijini. Wallahi nilipoona na ule jamaa anaelia pale, nilicomment mimi, nilipost nikacomment nikaandika, ma'al asaf, ingekuwa leo twatoka makundi kwa makundi tukielekea vijijini kwa ajili ya kuwafikishia wenzetu ujumbe wa la ilaha illa Allah. Lakini la kusikitisha, hatujamaliza kazi ya sisi kutoana. Sisi leo hatutaki kuingiza watu kwenye dini. Kazi tulionao sisi leo, na maal asafu sisi mashekhe, kazi yetu ni kutoana. Sisi leo juhudi yetu ni kutoana. Yani twafanya juhudi kubwa leo tubaki kidogo. Tuwaingize wapi na kumejaa huku? Waje kwenye Uislamu wetu. Sisi wenyewe tunataka kuwatoa, kuwachuja. Hawa hawafai, wale hawafai, wale hawafai, wale hawana dini. Kwa jahal, sio kwa ilmu, kwa jahal, kwa ujinga, kwa kutofahamu. Huelezwa maneno na wanawachuoni, wakatoka wale wasiofahamu wakayaeleza watu tofauti na vile waeleza wanachuoni, wakapoteza watu.
Dini hii yetu ambayo msingi wake ni Qur'ani na Sunna. Haya maneno kila mmoja huzungumza na kila mmoja hudai, lakini ukija katika ardhul waqi leo dini zetu ni makundi, si Qur'ani tena na Sunna. Ni kutukuza watu, kutukuza vitabu fulani, kutukuza makundi fulani. Hata leo ikatokea kuulizwa wewe ni nani, basi ukijibu kuwa mimi ni Muislamu huwa haijatosha. Muislamu, hebu tuambie Muislamu gani wewe? Basi utajitahidi umwambie mimi ni Muislamu, ashhadu an la ilaha illallah na Muhammad rasulullah. Mimi ni Muislamu, naamini kwamba hii Qur'ani aliyoteremshwa Muhammad ni ya haki. Mimi ni Muislamu, naamini kwamba mtume wetu Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Mimi ni Muislamu, naamini kwamba masahaba ni udul wote. Bado utaambiwa haitoshi, tuambie wewe ni Muislamu wa kisampuli gani? Tumeutoa ule Uislamu wa Mungu anaoutaka yeye, tukatengeneza masharti yetu sisi ili ujulikane Muislamu, mpaka ueleze wewe ni Muislamu, ujulikaniwe mashehe wako nkina nani, waishi upande gani, wakubali yapi. Mtu anaweza akakujaji wewe kwa swali la kukuuliza mtu, hajakuuliza imani yako juu ya Mungu, arkanul imani wala arkanul islami wala arkanul ihsani, zote hizo hazimtoshi, zote hazitaki. Just moja tu, hebu niambie wewe kuhusu yule Shekhe Jelani anayeswalisha pale Migadini, wamuonaje wewe? Ashakulenga. Ukisema Jelani, Jelani mashallah ni imamu mzuri, aswalisha vizuri, kumbe wewe wamkubali Jelani humo. Wallahi nimepambana na mtu mahali hakuna mtu yuaniamkua, kif halak Sheikh Bkhair, mahali kuna watu anikimbia. Nataka kufahamu nini, kwa sababu dini yake yeye ameifungamanisha na watu. Yeye amekubalika kwenye dini, sio na Mungu, na watu. Sasa awaogopa wale watu kwa sababu wale watu mkao wao mimi si mtu. Sasa akinisalimia mimi na akionekaniwa na wale watu, ashakosa kile kitambulisho chake cha dini. Niambieni nyinyi, ni dini gani hiyo? Hiyo ni dini ya kisampuli gani? Sisi tumeletwa kumwogopa Mungu na kufuata ya Mungu ama ya watu. Sasa imekuwa Uislamu wetu leo mpaka utaje mwisho wewe nani nani tablighi. Okay, jamaa yetu. Wewe nani mwisho mwisho salafi. Tena ukisema salafi peke yake haitoshi. Yupi? Salafi wa wapi? Maana pia salafi yenyewe kuna ile pure salafi, kuna ile salafi kidogo sasa wasiwasi, kuna ile salafi poa poa, mpaka utaje ile sasa. Na kila kundi yad'i biwasl bilaila, kwamba wao ndio wenyewe. Hii ni fitna adhim. Hii imetukosanisha sisi kushikana. Tumeshindwa sisi kama Waislamu kutoa picha hata kwa wasio kwa Waislamu kuhusu umoja wetu. Hatuwezi kuzungumza kwa sauti moja. Leo kukifanywa lolote serikalini, Waislamu leo hawashauriwi, kwa sababu wao wenyewe huuliza Waislamu tuwashauri kina nani, maana hawa wamezidi, wako wengi hawa, na wote hujidai wao ndio Waislamu sawa sawa. Kwa hivyo hujifanyia mambo yao, sisi tukatupwa. Hizi ndizo fitna zilioko leo. Mtu jasiri kusema, sikizeni vizuri hapa, na waomba kwa sanzenu musikie, waingie kwenye akili, tusahihishe zile fahamu chafu. Mtu atakwambia bid'a ni kitu kibaya, bid'a ni kitu kibaya, na naam, bid'a ni kitu kibaya, lakini amesikia maneno ya mwanachuoni hakuyaelewa yeye. Wanachuoni walisema albid'a min as-salaf, baadhi yao kama Sufyan ath-Thawri alayhi rahmatullah, ashaddu min al-kaba'ir, yani ile bid'a ni mbaya na ni mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata dhambi kubwa. Sasa wewe ukisikia wanachuoni wamezungumza haya maneno, nenda soma zaidi upate kuwafahamu kwenye maelezo yao wamaanisha nini, sababu hili neno ni fupi.
Ukisema tu bid'a ni mbaya zaidi kuliko kabira, kuliko madhambi makubwa, ni kama umesema heri kuzini, heri uliwati, heri riba kuliko bid'a. Lakini haijatosha, lazima ufahamishe bid'a yoyote. Hivi mtu tuchukulie kwa wale wanaosema tisbah, ile tasbihi ile, kwa wale wanaosema ni bid'a, mimi sisemi kama ni bid'a, lakini kwa wale wanaosema kushika tasbihi ni bid'a, kwa wale wanaosema hivi, ni kweli heri kuzini kuliko tasbihi? Yani ni kweli ndivyo walivyomaanisha wale wanachuoni kwamba ukaenda ukafanya uwe khanithi wewe uchapwe kule ni afadhali kwako kuliko kushika tasbihi? Ndivyo walivyomaanisha maulama. Watu kukaa msikitini wawe wafanya bid'a wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ni afadhali watu wakusanyike msikitini wazini ndani ya msikiti, na iwe ni afadhali kuliko wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwafanya bid'a? Ndivyo walivyomaanisha wale maulama. Mtu aweza kujaza kinywa mbele za Waislamu akasema heri yule mwimbaji katikati ya wanawake, wacheza uchi, wacheza disco na nyimbo chafu, washikana shikana, heri yule akikuswalisha mfuate kuliko anaimba kasida. Mtu amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wengine wachukua ni kweli maana hoja yako, sababu ulama wasema albid'atu ashaddu min alkabir, ndivyo walivyomaanisha wale. Sasa mimi nawaeleza haya maneno wanazuoni waliyazungumza, lakini walivyomaanisha wao walimaanisha kwanza bid'a kufriyan, bid'a katika masala ya itikadi, bid'a katika masala ambayo ukiyafanya yaweza kukuingiza kwenye ukafiri. Bid'a mfano bid'atul khawarij, aljahmiya, almu'tazila, masala ya kiimani. Ndipo waliposema kwamba ile bid'a ni mbaya zaidi. Ujue kuna wengine waliyazungumza hayo hata maulidi ilikuwa hayakuna. Sasa kama nyinyi hamuelewi, someni kwanza, msibandike mambo, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi ni mabaya zaidi kuliko bid'a ambazo ndogo ndogo. Naam, huwezi kufananisha uzinifu na kushika tasbihi kwa wale wanaoona tasbihi ni bid'a, wala huwezi ukafananisha uliwati na baadhi ya mambo wanachuona wametofautiana kuhusu bid'a wake. Mathalan kunuti katika salatu al-fajr, kuna baadhi ulama madhhabu al-Hanbali waona ni bid'a kunut katika salatu al-fajr. Ama Imamu Malik na Imamu Shafi'i wao wanaona ni sunna. Kwa hivyo ni masala fi khilaf. Huwezi ukasema bid'a hii ya kunutu al-fajr ni mbaya zaidi kuliko uliwati. Wallahi hata mwendawazimu watakucheka. Ghair maaqul. Sasa wale watu wadogo wadogo wasioelewa wachukua haya mambo, wanakwenda kuwapiga watu vita na kuwatia watu katika ukafiri na katika bid'a. Wema wakawafanya waovu na waovu wakawafanya wema. Umchukue mtu anayemswalia Mtume kwa kumsifu ni muovu, na yule anayeimba haya mchukue huo ukamfanya uchafu, uzini naye amechukua ameweka watu, ni afadhali yule. Ni akili gani hii? Zote hizi ni katika fitna za shubuhati, na imeletwa na nini? Takdis, kutukuza wanawachuoni. Sisi twajua kwamba Qur'ani na Sunna hatuwezi kuelewa mpaka kupitia fahamu za wanawachuoni. Hiyo ni kabisa, hatuwezi kusema Qur'an na Sunna. Qur'an na Sunna tutaelewa vipi sisi? Si paka tupitie kwa fahamu za wanawachuoni. Lakini wanawachuoni wale na fahamu walizonazo haifikii kwamba wakishakuelewa wao au kusema wao kwa sampuli yoyote ndio ishapita. Hapana, hata wao wenyewe katika statement zao wasema siku mtakapoona maneno yetu yamekwenda kinyume na yale mafundisho, sisi tuko na hayo mafundisho, msishike yetu. Lakini leo tumezusha bid'a, wallahi yenyewe hii ni bid'a, kwamba tuwashika watu tuwakadis kiasi akisha kusema jambo sisi hata hatutakuangalia qala Allah wala qala Rasulullah, fulani kasema. Hii yenyewe ni bid'a, huu wenyewe ni uzushi na ni fitna katika umma. Mwanachuoni aweza kubadilika. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah asema wanawachuoni wako sampuli tatu. Si maneno yangu au maneno ya Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen. Wanawachuoni wako sampuli tatu. Kuna alim hujja, Alim milla wa kwanza, alim milla, na kuna alim daula, na kuna alim al-umma. Hawa ni wangapi? Watatu. Mwanachuoni wa kwanza ni mwanachuoni wa dalili, mwanachuoni wa dini. Atazungumza dini inavyozungumza na Mungu anavyotaka na mtume alivyofunza, bila kujali watu watasema nini wala serikali itasema nini. La yakhafu fillahi lawmata laim. Huu ndiye alim rabbani wa Mungu wa dini. Na kuna alim daula, mwanachuoni anayekwenda na serikali. Wamewekwa special hawa, statement zao lazim ziende sambamba na serikali inavyotaka. Serikali leo ikiwa na msimamo huu, fatwa zote zitakwenda kwenye msimamo ule. Serikali ikichange, fatwa zote zitachange. Mwanadamu Muislamu abadilisha fatwa, naam. Leo uliloliona ni sawa, kesho ukaliona tofauti. Hakuna aibu kusema niliona hivi mwaka jana, mwaka huu naona hii ndio sawa. Hakuna makosa. Lakini je, hawa wanachuoni wa daula ndivyo walivyo? Wamebadilika baada ya kubainikiwa kwamba waliokuwa nayo ni ya batil, leo ni ya haki? La wa alf kalla, si hivyo. Ni kwa sababu dola imewaambia sasa tunataka hivi. So hatojali hata kama lile atakalolizungumza litadhuru umma. Semeni ukweli jamani, maulidi ni bid'a. Yakizungumzwa haya maulidi ni bid'a, inshallah yasome mwisho wa ulimwengu. Kutatolewa khutba kali sababu tumezusha bid'a, hata kama ni masala ya khilaf. Japo wengine hawakubali mpaka leo kwamba haya ni masala ya khilaf. Mimi nakubali, na ikiwa kwa kukubali kwangu kwamba maulidi ni masala wanazuoni wametofautiana ndilo litakalonifanya mimi nitolewe, na nitolewe. Nitasema lile ninaloliona kwa mimi ni haki, kwamba haya masala yana khilaf. Wako ulama wa kisunna kadhaa wanaokubali kwa maulidi, lakini kwa namna walivyoieleza wao, si kwa namna hii. Kwa namna hii inayofanywa leo, chakacha na kukatisha viuno barabarani, hata wao hupinga hili. Tuelewane vizuri, hao watazungumza watu na watayapinga. Ni vizuri tupinge bid'a, tukanye bid'a kwa njia nzuri. Huwaje leo maulidi ya Isa akawa yafaa? Ya Mtume Muhammad ni bid'a, lakini maulidi ya Jesus yafaa, na yakafanywa kwa nderemo na sheshegi na mataa na miti na watu wakaimba na wakafanya kila kitu, na kimya, hakuna anayezungumza. Hamuoni kwamba lile la kupingwa lile watu fulani walilitaka likapingwa, na hili wenyewe hawataki lipingwe? Hii ndio aina ya wanawachuoni wa daula, hawasemi kitu. Baadhi mmoja wao alijitokeza saa akasema wali wa amr akatoka kwenye TV kila siku nusu saa akawa yuwazini, pornography ndo maana yake. Atoke kwenye shasha, kwenye kioo cha TV kila siku nusu saa yuwazini, ama afanya uliwati, asiambiwe kitu. Msimpinge, msimpinge hadharani, yani msipinge hayo mambo. Hayo pia wameshayasema. Lakini mwanachuoni mwenzao, msomi mwenzao akakosa kwenye jitihada ndogo, watamfanyia tashhiri dunia nzima kwa kumtaja na majina, sa kafanya hivi, kafanya hivi. Lakini yule wali wa amr azini, aibe, adhulumu, afunge watu ambao ni innocent, afanye yote, ageuze kila kitu, bendera yenyewe ya la ilaha illa Allah iwe ni mkombofu kwenye viuno, wanawake wakatisha pia ni sawa. Hii ndio fitna. Si nimewaambia mimi jamani, hii khutba ni ndefu na wakati umeisha. Wallahi hata robo sijafika, na sipendi kuambiwa nirudi tena. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu, sisi ni waja wa Mungu. Tulipokuwa ni Waislamu tulithibitisha Uislamu wetu kwa Mungu. Uliposema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, hii inaitwa istislam lillah.
Na siku ya kufa hutokufa na kundi lako, utakufa peke yako, na kaburini utatoa peke yako. Wala kaburini ukiulizwa maswali usitarajie utatoa jibu, lakini kile kikundi chetu kituambia hivi. Utaulizwa wewe swali, Mungu wako ni nani, mtume wako, Uislamu wako. Kwa ajili hiyo najinasua, sitaki mimi niwe naakilisha kwenye mazungumzo yangu, huyu aakilisha watu fulani, mimi ni Yusuf Abdo najiakilisha mwenyewe, na nitaulizwa peke yangu, nitakufa peke yangu. Ninachokiona ni sawa, nitasema ni sawa. Lakini fitna leo ziliyoko kubwa ndugu zangu ni hizo. Fitna ya furqa kwa umma leo, ya watu kutoana katika dini, ya watu kukufurishana, ya watu kufanya na bid'a imekithiri. Na hii ni dalili ya kuwa yale aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yamedhihiri. Maana Mtume yote aliyazungumza, elimu itainuka, itapotea. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baina yaday saa ayaman, karibu na kiyama kuna masiku turfa'u alilm, ile elimu itainushwa, hakuna. Watakthuru watanzilu aljahl, na ujinga ndio utakaoshuka sasa. Haya yote yamezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakaoumia zaidi, na mimi najua tumewachanganya watu, wallahi najua leo Waislamu wa kawaida wamechanganyika kabisa, lakini mimi nawaambia jambo moja tu. Mungu alivyoleta dini alileta iafikiane na akili. Mungu hakuleta dini kuipinga akili abadan. Mungu alileta dini ikatutaka sisi wenye akili sasa tuzingatie yale yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna. Kwa sababu ukiwa wewe mwendawazimu, kwanza dini haikuhusu wewe. Kama wewe ni mwendawazimu, hii dini haikuhusu. Hii dini ya wenye akili. So huwezi ukaja kukutambia dini imekuja kuondosha akili. Na kila mmoja hapa amepewa akili. Aje mtu akwambie kwamba kushika ile tasbihi ni afadhali kwenda kufanya uliwati, kisha wewe ukubali, kwa kuwa yeye hana aya ya kukupa wala hadithi, amesikia maneno ya mwanachuoni na hakuelewa yeye mwanachuoni azungumza nini, kisha wewe umfuate. Mimi nitakwambia hata wewe akili zako mpunguani, kama hukusoma na akili huna. Namaliza hutuba yangu nikiwaambia hivi, dawa yoyote, maana kuna fitna shahawat, mimi sikuzungumza fitna shahawat ambazo ni nyingi, sikuzungumza, ambazo hazijamuacha yoyote. Fitna za shahawat, fitna za vyeo, fitna za mali, fitna za wanawake, hazijamuacha yoyote. Kuna fitna ipi leo nyinyi dunia hii hatujaiona sisi? Uliwati sio kuwa wafanywa leo, wahimizwa, wapigwa makamama, watangazwa, filamu za toka mpaka za vibonzo za katuni, kuhimizwa watu wafanye uliwati ili dunia nzima waone uliwati ni kitu cha kawaida. Haya ndio yanayotokea, ndizo fitna za shahawati. Uzinifu leo na zamani ni tofauti. Leo na zamani ni tofauti. Zamani hata ukitaka kuzini, zile njia za ufikie ile zinaa mpaka umalize visigino. Mazingira mazuri, hakuna mitandao, hakuna communication ya haraka kuweza kumfikia mtu. Lakini leo watu wazini na simu zao, shekhe, vyumbani wazini. Ndio fitna. Simu yako wewe wazini leo, rahisi leo kufikia maasi. Wamtamani nani utampata leo. Riba, mali, watu wameghurika leo, watu wataka utajiri wa haraka. Waislamu wangapi leo wala riba? Utashangaa kuwaona watu wallahi, picha zao utafikiri masahaba, lakini wallahi wala jiriba. Wamekula na wanakula na hawajali, bali riba yaonekana ndogo. Ni yale yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Hakika kwa kila nabii ana adui miongoni mwa majini na wanadamu. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Hajasema mtume wetu Muhammad kwamba kutakuja zama watu wataita pombe kwa jina lingine, waita mashrubu ruhi, ili kudanganywa sisi. Riba waita faida na mengine mengi, kila ambalo mbaya hulipa jina zuri ili kusudi watu waingie katika mitandao. Leo ni application ngapi tumezileta kwenye mitandao, kwenye simu zetu leo kwa ajili ya riba na kamari? Watoto wetu leo waishi kwenye kamari, walala kwenye kamari, waamka kwenye kamari. Hizi ndizo fitna za leo.
Kama ni uzinifu, muliwahi kusikia mtu leo yuamua mama yake? Hakujatokea ulimwengu wa leo. Mtu kumuoa dada yake hakujatokea ulimwengu wa leo. Kuna lipi hatujaliona? Wanawake kwa wanawake harusi zao zafanywa, wanaume kwa wanaume harusi zao zafanywa, na anayefungisha akdi ni kadhi au shekhe. Naam, hawafanyi wenyewe bwana, huja mtu akawafungisha. Aweza kuwa ni msomi, ni alimu, ni mwanachuoni, akafungisha ndoa ya waume kwa waume. Hatujaona hayo? Kuna yapi ndugu zangu, nikiwaambia mtastaajabu nyinyi? Ni mtu kumuoa binti yake. Mtu leo asema mwanangu nimemsomesha barobaro, huyu nimpeleke wapi? Atanioa mimi mwenyewe. Mwenye kumtilia mama yake dawa za usingizi akilala usiku yuamfanya mama baada ya miezi ana mimba. Atakayezaliwa ataitwa nani? Mimba ya mtoto wake mwenyewe kumlea. Hizi ndizo fitna. Sasa fitna kama hizi ambazo zimeenea leo, twende wapi sisi? Tuelekee wapi? Hatuna, ni kwa Mungu tu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Shikamana na dini yako ndugu yangu Muislamu, usidanganyike na pepo zinazokuja kulia na kushoto za fitna. Shikamana na Qur'ani na nyumba yako, mafundisho ya Mtume na familia yako na watoto wako. Kufa dunia nzima ikuone wewe ni mshamba, lakini ufe na Uislamu wako. Turudini kwa Mungu. Taqwa Allah ndiyo suluhisho la fitna zote za shahawati. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhamana ya dini yetu na usalama wetu uko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fundisha watoto wako wamjue Mungu, wamjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fundisha watoto wako wawe na tabia njema. Tumechoka kutoana, tunataka kuingizana kwenye dini. Tufundishaneni, sisi ni Waislamu. Hata Muislamu akikosea mnasihi kwa njia nzuri. Waislamu tushikaneni, tuwe kitu kimoja. Tofauti hazikuisha kwa masahaba, hazikuisha kwa tabi'in, hazitoisha leo wala kesho. Tofauti zitakuwepo tu. Tofauti tusiziache zitufarikishe tukachekwa na wengine. Sisi ni Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa. Waislamu hata wakapigana, hata wakatukanana, hata wakauana, ni ndugu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, jamani, hii ni Qur'ani, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, kama makundi mawili ya Waislamu watapigana, sio kutofautiana, kupigana. Na kwenye kupigana hutokea nini jamani? Huana watu, pengine wakauana kwa fitna. Mwenyezi Mungu asema fa aslihu bainahuma, leteni sulhu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, mkimuona mmoja amefanya uadui kwa mwingine ndiye mwenye batil, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, nyote kwa pamoja pigeni vita lile kundi la batil. Tena sio pigeni vita muliwache mpaka lirudi nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in fa'at, likirudi, fa aslihu bainahuma bil adl, leteni sulhu baina yao kwa uadilifu. Ukiona watu wanapoitwa kwenye sulhu hawataki, ni ishara kwamba wao ndio watu wa batil. Ukiwaona wakiitwa sema hatutaki kukaa nao, hatutaki kuzungumza nao, ni ishara kwamba wao hawataki kheri. Hao ndio wanaofaa kupigwa vita. Tena sio vita vya kutengwa, vita mpaka warudi. Na watakaporudi kaeni nao mfanye uadilifu na haki. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Subhanallah, nikisoma aya hii huwa nataka kujiuliza, mbona yote haya Mola wangu? Mbona watu watete, kisha wapigane, kisha wafarikiane, kisha waitwe, mwingine akatae, ututake twende kwa yule aliyekataa, tuseme naye, tumpige vita mpaka arudi, kisha utake tena. Yote haya ni nini? Kumbe najibiwa na aya ya mbele, innamal mu'minuna ikhwa. Aya hii imekuja mubasharatan baada ya kuelezwa hii habari, kwa sababu Waislamu ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, shikanisheni baina ya ndugu wenu. Wattaqullaha, na muogope Mola wenu, la'allakum turhamun, ili mupate rehma za Mwenyezi Mungu. Rehma za Mungu zije wapi kwetu sisi leo? Zimetoweka kwa sababu ya bughudha tulizo nazo, sababu ya chuki tulizo nazo, sababu ya kutopendana. Wamfuria mwenzako ukimkunjia uso, amekufanya nini? Huna sababu hata mmoja ya kumpa. Kwa sababu wewe bwana alfajiri unaleta kunuti. Ya akhi, mwache mtu afanye kile anachokiona yeye ni sawa, madamu haya masala katika dini yana upeo wa ufahamu mwingine. Msifungwe kwenye boksi.
La package maalumu ya elimu fulani, wanachuoni fulani, vitabu fulani. Tokeni nje muone kwamba hii dini ni kubwa zaidi ya sisi sote, ni pana, na wanachuoni ni wengi, na waliosoma ni wengi, na tofauti zipo wala hazitoisha. Tuweze kujenga umoja wetu ambao utarudisha nguvu yetu, na maadui zetu wataona mbona wao manhaji yao ni kushikana. Utasikia kila leo weka tofauti zao kando, wakaa chini kwa ajili ya maslaha yao. Kwa nini wao waweze hilo, sisi tusiliweze hilo? Hajafanya mtume wetu Muhammad sulhul Hudaybiyah yeye na Makuraish. Hebu fikirieni hapa, awaita Makuraish njoni, waabudu nini hawa? Masanamu ni makafiri, sisi tuabudu Mungu mmoja. Lakini hebu tusikizaneni kidogo jamani, tumechoka kupigana sisi. Hebu tuwekeane kidogo, angalau tupumue, kila mmoja afanye kufanya ibada yake vizuri, tuelewaneni. Miaka mingapi? Miaka 10 watu wakaelewana. Sisi Waislamu wa dini moja, wa mtume mmoja, wa kibla kimoja, wa Qur'ani moja, twashindwa kukaa meza moja tukaambiana jamani, tumechoka kushambuliana sisi. Kuna masalih mengi yatupotea, masalih ya uongozi watupotea, masalih ya mali yetu, rasilimali zetu huku kwetu zatupotea, masalih ya watoto wetu waharibika kwenye mukhaddarat, masalih ya jamii zetu, ndoa zavunjika kila siku. Tushirikianeni ijapo tuna tofauti, tupeane muda jamani. Na kama mwataka munadhara kujadiliana billati hiya ahsan, hakuna ubaya. Mwanzo mtatupa sisi elimu ambao hatukusoma, tutakaa kusikiliza hoja za huu, lakini kwa upendo, kwa furaha. Jadilianeni, maulidi yafaa, maulidi haifai, leta hoja zako, hoja zako. Sisi tutakaa kwa upendo tuone hoja zipi zina nguvu, sio vita. Kama leo kila tofauti jamani huepushwa kwa vita, itakuwa ni ngumi tu leo hapa. Hatuwezi kuishi hata na wake zetu, wallahi alazim. Kama kila tofauti suluhisho ni kupigana na kukatana, nani atakuwa na nani leo? Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Na munisamehe kwa kuwachukulia muda wenu, dakika 10 hizi nimeongeza kwa hisani zenu, nisameheni. Waqim salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. سدوا الخلل ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم.
الله أكبر. اللهم باعد بين خطايا كما باعدت بين المشرق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان ربي. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.